Siku zote wanasema kwamba kiendacho kwa mganga huwa hakirudi, lakini sasa wifi yetu Sarah Masai, Sarah Makonde ameonyesha kuhitaji baadhi ya vitu ambavyo alimpa Harmonize walivyokuwa katika mahusiano ya mke na mume, kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao na baadhi ya watu wakamwambia kwamba hivi unawajua wabongo kweli wewe, usitarajie kama kitarudi kitu chochote kile. Lakini mbali na hilo, Sarah ameweza kumuumbua Harmonize baada ya kuposti picha ambayo akiwa kwenye gari na kusema kwamba amemiss gari lake, sijui ndo analitaka, sijui anataka nini, watu wameshindwa kumuelewa, kitu ambacho kimeashiria kumbe lile gari ambalo Harmonize alikuwa akitamba nalo kumbe lilikuwa ni gari la Sarah, kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza, he, kwa hiyo kumbe Hamo ulikuwa unaendesha gari ya mwanamke, unaona? Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, nikasema si mbaya tupige story mbili tatu kuhusiana na issue hii ya Sarah, wifi yetu mwenyewe. Unajua wifi na ushemeji waga haufi, hata kama wao wakiachana, si Sarah ataendelea kuwa wifi yetu, si ndio? Sasa siku ya leo kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Sarah TZ aliposti picha akiwa amekaa kwenye gari na kuandika da I miss my out, alafu aka zile emoji moja kama ya kufikiria hivi, nyingine ya kuwaza kitu, alafu na emoji ya moto ile ya fire. Watu wakaanza kusema kumekucha, he, wifi umemiss nini tena? Amekaa kwenye ile gari yake ile ambayo tumekuwa tukimwona nayo mara kwa mara Harmonize akiwa anaiendesha. Nakumbuka hata kipindi Konde Gang ndo tunatambulishwa ofisi za Konde Gang, ile gari ilikuwa inaonekana onekana sana katika zile video pale katika ofisi za Konde Gang. Sasa kumbe ile gari ni gari ya Sarah. Watu tulikuwa hatujui tu. Hatimaye Sarah ameamua kuweka wazi na kusema kwamba ameimisi, kwa hiyo anahitaji irudi mikononi mwake, au kuna kitu gani kingine ambacho kimefanya akaimisi ile gari, kwa sababu baadhi ya watu wakamwambia nenda kaichukue, au umemisi na Harmonize. Unaweza kusingizia kwamba umemisi gari, kumbe umemisi na Harmonize. Watu tu hatujui, unajua, unaamua kutuzuga. Kwa hiyo comment zikawa nyingi sana, lakini sasa kitu ambacho Sarah amekifanya baadhi ya watu wamekichukulia kwa mtazamo tofauti. Unajua, mnapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, mmeoana au aidha hata mjaoana, alafu mkazawadiana vitu, yani ile kitu imetoka. Si kusema kwamba eti mkiachana alafu muanze kurejesheana vitu, waga kama vile wanasema ni utoto, unajua kwamba eti ulininunulia simu, tukiachana nikurejeshee simu yako, ulininunulia wigi nikurejeshee wigi lako, sijui kama ni mdada ulimnunulia mkaka viatu, t-shirt, akurejeshee nguo zako au viatu vyako. Da, unakuwa kama ni ushamba fulani hivi, lakini hatuwezi kujua labda kipindi Harmonize na Sarah wanapeana palikuwa pana makubaliano gani, mimi naye hatufahamu. Lakini kitu ambacho Sarah amekieleza siku ya leo, anasema amemisi gari lake na nahisi analihitaji liweze kurudi mikononi mwake. Lakini katika habari ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao, sio gari tu ambalo Sarah amekuwa akilihitaji. Tunaambiwa kuna nyumba moja ambayo ilikuwa ni nyumba ya Harmonize, ilikuwa huko Zanzibari. Tunaambiwa ile nyumba Harmonize ameshapokonywa tayari na familia ya Sarah. Unaona, waliona tayari umeshaanza kumfanyia vitimbwi mtoto wetu, tukakuachie na nyumba tena uweze kufaidika. Nasikia ile nyumba imechukuliwa. Kwa hiyo mbali na gari ambalo Sarah ameposti amelimisi, kumbe tayari hata nyumba imeshachukuliwa. Nakumbuka kuna wimbo mmoja ukwaga wa taarabu ameimba 5 star unaitwa Kanunua Simu Kampa Demu Walipoachana Kampokonya. Kwa hiyo Sarah ameanza kumpokonya Harmonize baadhi ya vitu vyake vile ambavyo aliweza kumpatia. Ndio hivyo ameanza kusema amelimisi gari lake, kumuumbua mwenzie katika mitandao. Watu wanajua kumbe lile gari halikuwa la Konde Boy, lile gari kumbe lilikuwa la mwanamke. Kwa hiyo inaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni vya Sarah, alikuwa akivimiliki Harmonize. Lakini hata katika umiliki wa ile Konde Gang Music Worldwide, tumekuwa tukiambiwa mara kadhaa kwamba Sarah ni miongoni mwa watu ambao waliplay part kubwa kuweza kufanikisha safari ya Harmonize kutoka pale WCB kwenda kuanzisha lebo yake. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa ambao Sarah aliweza kuwekeza, umeona, kwa mujibu wa watu wa habari na watu wa karibu ambao wamekuwa wakisema. Lakini hata katika interview za mwanzo za Harmonize baada ya kutoka Wasafi, alikuwa akisema pia Sarah ni mtu ambaye ameweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama ameanza kuhitaji gari, alafu pale Konde Gang labda kuna baadhi ya vitu aliwekeza na vyenyewe pia atavihitaji, msishangae sasa hivi mkasikia labda ofisi ya Konde Gang inapigwa mnada, labda wanauza ili kila mtu achukue haki yake. Kwa hiyo mambo ni mazito, tunakoelekea huko mbele tutashtukia Makonde anaumbuka kiukweli, kwa sababu Sarah ameanza kuhitaji vitu vyake, na dhahiri hadharani kabisa ameanza kuhitaji gari yake ambayo ni gari tumekuwa tukimuona nayo mara kwa mara Harmonize akiipigia picha, ana hang nayo sehemu tofauti tofauti. Hatimaye Sarah anaihitaji. Kwa upande wa Sarah alizungumza sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kuachana na Harmonize ni usaliti uliokithiri, kwamba Hamo alikuwa akimsaliti mara kwa mara, kitu ambacho alikuwa akivumilia, lakini uvumilivu umemshinda. Na pointi ya Harmonize kufikia kumuonyesha yule mtoto katika mitandao pia iliweza kumfikia hapa, na hata kipindi kabla hajaweza kumuonyesha yule mtoto, hapo tulikuwa tumeshaanza kusikia mambo mengi sana kwamba oh, wameachana bwana, ana date na Kajala, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini pia jana Harmonize amefunguka alipokuwa Insta Live, yeye akaeleza kwa upande wake sababu kubwa ambayo kwa upande wa Harmonize anaijua ambayo ilifanya akaachana na Sarah, labda ni Sarah kuamua kutokuvumilia baada ya yeye kuweza kumleta mtoto wake, na amesema kwa sasa hivi mtoto wake ni kila kitu katika maisha yake. Sasa kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba hajamsaliti Sarah mara nyingi kama ambavyo Sarah alikuwa akisema kwamba usaliti kwa Harmonize ulizidi, alafu hana shukurani, kama unakumbuka katika ule walaka ambao aliuandika. Lakini Harmonize anasema alimsaliti ilikuwa ni miezi mitatu ambayo walikuwa hawaelewani. Sarah akaondoka Tanzania akawa ameenda kwao huko nchini Italia. Alivyokuwa ameenda huko Italia ndo Harmonize huko, unajua ni mwanaume, uvumilivu kamshinda na anakula anashiba. Kibinadamu mtu yoyote yule ambaye anakula anashiba kabisa, kuna mahitaji tu jamani, utayahitaji hata kama sio Harmonize peke yake, kila mtu bwana. Umeona hata Wema Sepetu leo amemuuliza Zuchu, Zuchu wewe unakula unashiba alafu unasema uko single, huduma zako zile zingine za kibinadamu unazipata wapi? Kwa hiyo Harmonize anasema ile miezi mitatu ambayo alikuwa haelewani na Sarah ndipo ambapo uvumilivu ukamshinda, akawa amekutana na Mama Zua ambaye ni Nana Chantel, wakajikuta katika zile mechi zao za mchangani, hatimaye akawa amepatikana mtoto. Lakini si kwamba eti ilikuwa ni tabia ya Harmonize kuweza kumsaliti Sarah mara kwa mara. Anasema hapana, anasema tu ni kipindi kile, unajua mtu yuko mbali huko Italia na wamekaa miezi mitatu. Yaweza kuwa alihisi pia labda Sarah hatorudi kwa wakati huo, na yeye ni mwanaume, kuna watoto wazuri warembo wanapita mbele yake. Unajua ni mwanaume, wanaume wameumbiwa kutamani, wanaume wameumbiwa, yani tuwaelewege tu hawa viumbe, wana hisia zao tofauti na sisi. Umeona? Kwa hiyo mwisho siku Harmonize akajikuta ameweza kucheat kidogo, lakini Mungu alipanga yule mtoto apatikane. Hatimaye kiumbe kikawa kimetengenezwa kati yake na Mama Zuu, akapatikana Zuu. Lakini Sarah ndo alisema kwamba Hamo amekuwa akimsaliti mara kwa mara, na ile ni sababu kubwa ambayo ilipelekea Sarah kuamua kuchoka, kwa sababu anasema alikuwa amevumilia mambo mengi, mwanaume hana shukurani, anampa kila kitu. Sasa katika kila kitu miongoni mwao ndiyo hiyo Audi, gari yake ambayo anaitaka, katika vile kila kitu ambacho alikuwa akimpa, kumbe kuna gari pia aliwahi kumpa. Kwa hiyo Sarah anahitaji gari yake. Hamo popote pale ulipo andaa gari ya watu uweze kuirejesha. Watu wanasema kwamba mambo ni mazito, Masai umeanza kutibua mambo. Tupite na comment mbili tatu za baadhi ya watu ambao waliweza kucomment katika kile ambacho Sarah aliweza kukiandika. Kuna mtu mmoja anaitwa Vet Boy, yeye alicomment akacheka kweli, alafu akasema chukua tu Makonde aache kutusumbua mjini kwa sababu anatamba sana. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe ilikuwa ya kwako, nenda kaichukue. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba buy another one, once taken never be returned, kwamba kanunue nyingine, kitu ambacho umekitoa waga siku zote hakirudi. Ndo ile kwamba kiendacho kwa mganga waga hakirudi. Kuna mwingine alisema kwamba usimwaibishe ndugu yetu bwana, kama vipi nenda kalichukue. Kuna mwingine alisema kwamba Sarah, rudi kwa mume wako tu mami, hata usisumbuke. Kwa hiyo huyu yeye alimwambia arudi tu kwa mume wake. Kuna mwingine alisema kwamba ndiyo unataka alirudishe au unataka nini, hatukuelewi wifi. Na kuna mwingine alicomment akasema kwamba acha shobo, ukiachwa achika, na kama umenunua wewe kachukue, kwa nini ututangazie? Huyo alicomment hivyo. Kuna mwingine alisema kwamba kampokonye korosho, usijifanye una huruma wakati una hela ya kununua nyingine. Umeona? Kwa hiyo akaa ameandika vile. Watu wengi walikuwa wanacheka, wanasema kwamba da Sarah umemisi nini? Au umemisi Hamo, unavunga tu eti nimemiss my out, kumbe umemiss kaka yetu. Sisi tunakukaribisha urejee, kwa sababu Harmonize alisema hana chuki na Sarah na kwa sasa yuko single. Hata issue ya Kajala aliizungumzia pia, akasema ni story tu watu wamekuwa wakitengeneza. Anasema yeye date na Kajala, anamheshimu kama dada yake kabisa, na kwa sababu Hamo yupo karibu na Lamata na Kajala na Lamata ni marafiki, basi ndo ukaribu umekuwa hivyo, lakini hana mahusiano yote yale na Kajala, ingawa za chini chini zenyewe zinaendelea kuzungumza yake, lakini Hamo alizungumza hivyo. Sasa tuambiane jamani, Sarah kuja kumiss gari yake na kuhitaji iweze kurudi, amefanya sawa au angekausha tu ikawa kile kiendacho kwa mganga hakirudi? Na unachompa mpenzi ni kama umempa tu na yeye alivyokupa yale mahaba, akikudai utaweza kuyarejesha? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema.